Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa upendo wake na mapenzi yake, ametujalia mimi na wewe leo tuweze kuonana, lakini nikupe zawadi hii ya wale ambao wanatamani kupata mahaba mazito katika jamii, kukubalika, kusikilizwa. Na nakusii, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mhangaikaji kama mimi, wewe ni mtafutaji kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumia hii dawa, tumia hii njia. So sawa, hii ni njia ni nzuri sana. Hakuna atakaye kuona, iwe kwenye heri iwe kwenye shari, isipokuwa hatakukubali, atakusikiliza, atakupenda, atakuwa na wewe kwa umoja na atakuamini kwa uwezo wake Allah, insha Allah, insha Allah. Aya mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu, nazo ajabu, nazo hatari sana, tumeyaona mengi, na wewe nimekupa hii kama sadaka insha Allah. Nenda kachukue maji ya waridi, maji hayo jaza, chukua glasi, usijaze glasi, yani chukua glasi ile, hii glasi zetu hizi za udongo hizi au za kawaida, tia nusu mule maji ya waridi Maji ya waridi, tusitie maji yoyote mule ndani. Chukua yale maji yasomee aya mbili ndani ya Qur'ani. Nenda kafungue surati Yusuf aya yake 31, nenda kafungue surati Hijri aya yake ya 17. Yusufu 31, Hijri 17. So sawa Soma dua hiyo mara 7. Sawa sawa Chukua, lakini usisome tu dua. Sheikh asema surati Yusuf mara ya 31 hii mara 7. Usome hivyo dua yote, anza kwanza kusema astaghfirullah, mtake Allah msaada, kwa mtake Allah msamaha, mtake Allah, msifu Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Swalie Mtume. Wengine wanaswali na sunati haja, wewe unamuomba Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayefanikiwa ndugu zangu isipokuwa Allah. Allahu ya'lamu bidhati suduri. Mungu anatujua sisi tuna mangapi. Wewe unawezekana ukataka ufanikiwe kwenye huku, kumbe una mabarame mazito mazito. Kwa hiyo mtake kwanza Mwenyezi Mungu msamaha, msifu Allah kwa utukufu wake. Waweza kusoma hata majina yote, soma yale. Unaweza kusoma chochote unachokijua, kisome. Ila unapokuja kwenye kumswalia Mtume ukaanza pale kusema ya Rabbi, ya Rabbi, nimetanguliza yote kama sadaka, kama kutaka msamaha, kutaka hivi, kutaka vile, na kuomba unijalie mimi kukubalika, uniondeshe mitihani, unijalie kusikilizwa na watu, unijalie kupendwa na watu, unijalie kuwa mtu na mimi na watu mbele ya watu. So sawa Usitoke tu ukakimbia, utakuwa umekosea kitu kikubwa. Soma hiyo surati Yusufu aya yake 31 na surati Hijri aya yake 17, yasomee hayo maji ya waridi, kisha maji yale yapulize, nuiza sema ya Rabbi, nataka kokote nitapoenda, kokote nitapokaa, yote ninaonana naye, basi hawe na mimi katika kheri, hanipende, hanikubalike. Lau mtu huyu unaambiwa alienda kwenye kundi la simba, kundi la sijui wadudu gani, basi wale na wao watampenda, watamkubali. So sawa, wataegelika naye yule mtu, atakuwa pamoja. Mambo makubwa hayo, usione kwa ukafanya masiala. Sawa, inshallah wale ambao watakafanya kazi najua watayaona mazuri na makubwa. Hii ni Nadua Online TV na mimi ni Maalim Libuka. Usikose kupata na vitabu vyangu mbalimbali kokote pale ulipo duniani. Waweza kupata vitabu kwa PDF, unaweza kupata vitabu kwa kawaida, unaweza kupata vitabu hivi kwa njia yoyote, mpaka za kimo pale vinapatikana. Lakini inshallah mwenye swali, mwenye ushauri, mwenye maoni, unaweza ukatoa kwenye comment hapo, au la ukanipigia kwenye simu, inshallah tukaweza tukasaidiana. Hakuna mwenye mjuzi, wanasema wenyewe kila pale unapoona kwenye elimu basi kuna mtu pale ana elimu zaidi. Kwa inawezekana wewe leo nimekuelekeza haya madogo, kumbe shekhe umejazwa na mambo. Unaweza ukatukomentia hapo bana, swati hii iliyo na hivi na hivi ina faida zake, swati Yusufu ina hii na hii ina faida zake. Tusiwe wazito inshallah taala. Vitabu hivi unaweza kupata hata kwa njia PDF kama nilivyozungumza, lakini unaweza ukavipata njia hii vitabu mpaka pale za KM. Swali, ushauri, maoni, mambo mengine mbalimbali. Karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.